Haya, imefika wakati wa patanisho na nimekujuza kwamba ambaye tunampatanisha anasema kwamba walikosana na mke wake baada ya yeye kwenda nje ya ndoa. Amekiri tayari, kwa hivyo ningependa tumpigie simu kwanza tusikie yuasemaje, alafu tujue mambo yako vipi. Frank Mandele, yeye ndio inaonekana alienda nje ya ndoa na sasa hivi anajuta. Anasema mama Jaden ameenda zake maeneo ya Sultan Hamud, na nilipita huko juzi, afadhali ningezungumza na huyu mama Jaden nimfanye tu patanisho live, lakini nilikuwa sijajua wamekosana. Kwa hivyo wacha tumpigie simu tusikie mambo yako vipi.
Please enter your complete PIN number.
Ndoa ya miaka 2.
Halo.
Halo bwana Frank, habari ya asubuhi.
Mzima sana, nashukuru. Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Okay.
Hebu zungumza kwa sauti kidogo.
Okay.
Ulikuwa umetuma arafa kwamba umekosana na mke wako, sio?
Yes.
Na umesema kwamba wewe ndio ulikuwa ulitokuwa haukuwa mwaminifu katika ndoa.
Okay.
Nini ilifanyika?
Okay, ilikuwa hivi. Tumekaa na Marisi kwa muda wa miaka 2 na tumejaliwa mtoto ambaye ni kijana anaitwa Jaden.
Okay. Jaden.
Yeah.
Aha.
So ikawa sasa ile wakati amepata mtoto tumekaa hata tendo la ndoa aliko kwa boma.
Ati?
Tendo la ndoa
Okay, tendo la ndoa alikuwa kwa boma
aliko kwa boma tangu apate mtoto.
baada ya yeye kujifungua.
Yes.
Aha.
Juu nilimpatia mtu kama miezi 6. Juu kulikuwa na complication kidogo.
Okay, kwani alifanya CS?
Hakufanya CS but kuna wenye okay, walisema mtoto alikuwa mbig.
Ah, okay.
Yeah. So kuna complication, so ikawa nikampea muda kwanza again.
Okay.
At least tunarudi tena kwa tendo la ndoa vizuri. So ikafika hapo kumaanisha yeye sasa ikaanza kuwa yani ana haja kabisa.
Si haja, labda hana hamu.
Ana hamu kabisa. So kujaribu yani vita tu ni kama hayuko tayari na tendo lake la ndoa. Nikamuuliza sasa tutakaa aje kwenye boma. So hiyo ndio changamoto mingi maybe ilikuwa inanisukuma nianze kupata na wasichana na Uingereza tu, lakini hatujaienda na wao kuongereza, hata tuna chat ili yani intention kumweka yani ajue mtu mimi ndio nimefanya hivi, ndio maana nafanya hivi, wacha nifanye kuregeza roho chini ili tuweze endelea tendo letu. Sasa yeye bado haoni hiyo, so nikajaribu kumfanyia intentional ili aweze kujua huyu mtu kweli mimi ndio nimemteza, ndio maana anafanya hizi vituko, ili aweze kurekebisha, lakini harekebishi.
Sasa hebu nikuulize sasa, ulikuwa unafanya hivyo alafu unamuonyesha simu ama inakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa unamuonyesha vipi kwamba unashughulika, labda unataka kutongozana nje ama mambo kama yale, ilikuwaje?
Okay, saa zingine tunatumiana message nikiwa kwa nyumba.
Mnatumiana message na hao warembo ambao unajaribu kuwachinjia?
Yes. Yeah, yani ni kuwachezea, lakini si eti ni ile serious, ni kuwachezea tu, tunaweza chat vitu vingine na mchocha ABCD ndio nione kama akipata hiyo message sasa react aje.
Na sasa ulikuwa unaacha simu yako hapo ama ilikuwa vipi? Maanake ataona message vipi bila wewe kuacha simu?
Okay, simu wanga na saa zingine naiacha hapo, sina wasiwasi ya kwamba hata akiona anaweza fanya nini, lakini naiacha tu intentional ili aweze kujua ya kwamba niko na mtu nacheza naye nje, ili arudishe roho chini tuendelee na yeye bado, lakini haoni hivyo.
Okay. Aha.
So ilifika mahali tarehe 2 mwezi jana ndio nikatoka nikaenda job, lakini kitu kingine ni ile hata kutengeneza chakula kwa boma hayuko serious yani.
Hayuko serious vipi?
Hata
Anatengeza wali ambao ni kama ugali.
yeah, ama chai asubuhi ni mtu ambaye natoka najituma, sababu hustle yangu si ile ya nimeajiriwa, ni hustle ya kutafuta, tunaenda tupate ama tusikose. So namwambia at least ujaribu kuangalia, nikiamuka asubuhi, hata kama tulikula jana, ile nilikuja nayo kama imebaki, nipasia moto, mimi natoka naenda, ama unitengenezee chai asubuhi, naenda kutafuta. Hii kazi ngumu huwezi fanya kama hujaweka kitu kwa tumbo.
Kwa hivyo alikuwa unasema kwamba hata chakula akiamsha kinywa aundi pale akuundi.
Yaani hana shughuli. Nijaribu kumwamsha hata tuseme kitu saa 12, saa 11 hapo natoka niende. Nikuwa mko chenye unaweza tengeneza hayuko. Hata kuna mama fulani anafanya na gym. Na nikamuita nikamwambia ndio uniongeleshe bibi yangu, at least tujue vile tutafanya, tutakaa kwa ndoa. Akakuja akaongeleza mara mingi, huyu mama akamuongeleza hata kama unapika ile jioni, unapika ile ugali unapika, jaribu upike mingi, mboga mingi, asubuhi unaamka tu hata kama ni saa 10 unapika, unamwamsha, umetayarisha yeye akikula toke, kuna mambo mengine. Wewe baki kama
Kwa hivyo unamaanisha Frank ulikuwa unaenda kazini hujala chakula cha asubuhi?
Yes.
Okay, na ukajaribu kumshawishi lakini hakubadilika.
Hakubadilika, ameongeleza mara mingi abadiliki.
Sasa hii mlikosana sasa lini yeye kuweza kuondoka nyumbani?
Na kuna kitu ngumu sana. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9.
Septemba.
Yeah.
Na tangu aondoke mmekuwa mkizungumza?
Tulikuwa tunazungumza. Lakini yale aliniandikia ni matusi, mara na nitusi eti sister nioe sistangu ndiye anafanya sijui nini. Nikamwambia bwana, sistangu amekuja akiuliza kuna vitu zake alikuwa amekupea umwekee na amepata huko, nimemweleza na alikuwa ameshaeleza ushatoka. So hajauliza kwa ubaya, lakini usianze kuniambia ati nioe sistangu. Alinitusi akanitusi hapo, mimi sikumuongeleza vibaya.
Sasa alienda lini? Tarehe 2?
Alienda tarehe 2, lakini imefika nikaongeleza na babake.
Ukazungumza na babake?
Ya, nikaongea na babake vile alinieleza na yale tulikuwa tumepanga. Sasa yeye akaharibu before tufanye vile babake alikuwa ametuagiza.
O, ilikuwa uende labda kupeleka mahari?
Ilikuwa tuende, sijawahi enda, niende kufanya introduction.
Oh, hujawahi fika kwao introduction.
Yes. Yeah, nifike kwa ili tuweze kuongea.
Maeneo ya Sultan Hamud.
Yes, Sultan Hamud.
Haya, kwa hivyo kwa sasa umeweza kutuma hii patanisho ili muweze kupatana na mke wako.
Yeah.
Na umenipa namba 2, umenipa namba ya mke na pia namba ya mama mkwe. Sasa ni gani nitatumia? Ya mke wako sio?
Tumia mke wangu, maybe akoni nayo, ikikosekana napiga mamake.
Oh. Okay. Haya, shikilia hapo usikate simu. Wacha tumpigie basi baada ya dakika moja ama mbili. Bwana Frank, uko kwa line bado sio?
Yes. Yeah.
Haya, subiri tumtafute mke wako eh?
Okay.
Please enter your
Wacha tusikie Mama Jaden kutoka Sultan Hamud kama atapatikana. At least simu inakereza. Hello? Do. Simu inaita tu. Ningeomba Mama Jaden kama unatusikiza uweze kupokea simu
The number is not answering.
tuweze kuzungumza, tuweze kuona hata kama huu bwana Frank alikuudhi, ni vyema tuweze kuzungumza, kama mtarudiana, kama mmeachana, tuweze kujua.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo wacha tumtafute tena Mama Jaden tusikie mambo yako vipi. Unajua hapa you keep on trying, you don't give up so easily. Kwa hivyo wacha tumpigie tena Mama Jaden tuone kama atapokea simu. Ikishindikana tutampigia mama mkwe tusikie ni vipi. Sultan Hamud sasa nafikiri kuna jua.
Please enter.
Jua ni njia kuelekea Mombasa. Acha tusikie kama simu inakereza tena. Mama Jaden, ningeomba kama unatusikiza uweze kupokea simu tuweze kumaliza hii habari, sababu hii bado ni ndoa changa ya miaka 2 na alikuwa na plan kwenda kuona baba mkwe. Sasa sijui itakuwa. Okay.
The The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, wacha tujaribu namba ya mama mkwe, mamake Mama Jaden, tuone kama pia yeye atapokea ama mambo yatakuwa vipi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Jua patanisho huwa ni mahali hatuwezi ku give up mapema, kwa hivyo cha tujaribu tuone kama tutampata, tusikie na yeye yuasemaje. Jamaa amekubali alikuwa na matatizo, lakini hilo pia tendo la ndoa, unajua katika ndoa ni muhimu sana, sababu mwanadada aliacha kitanda kwao,
Please enter your
aliacha mambo mengi, mbuzi, ng'ombe. Sasa kama hakuna tendo la ndoa inakuwa ni matatizo. Sasa cha tuone. Aya, simu ya mama mkwe tu. Halo?
Eh.
Habari gani mami? Halo?
Hello.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Ni Mama Jaden.
Yeah.
Mama Jaden, habari ya asubuhi.
Poa sana.
Nakupigia kutoka Radio Jambo, mimi naitwa Ghost Play, eh?
Yeah.
Sasa
Yeah.
kuna huyu bwana Frank ambaye anasema kwamba alikukosea na angeweza kutaka kukuomba msamaha. Si unamfahamu?
Yeah.
Okay, Frank.
Yes.
Niko na Mama Jaden kwa line, hebu zungumza naye.
Hello Mama Jaden.
Sema.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Unamkaje na mtoto?
Poa.
Okay, mimi nakuongeleza kutoka Radio Jambo. Ningeomba tu rudi sababu najua nilikosea, lakini naomba tu rudi sababu mambo hufanyika na kufanya kosa si kosa, kurudia makosa ndio kosa. Naomba tu rudi nyumbani sababu mimi hata mwenyewe life yangu imesoroteka vibaya, sijielewi, sijui nifanye nini, but najituma tu ili nipate riziki ya kulipa hata nyumba ya wenyewe mahali naishi. So naomba urudi kwa nyumba tuweze kuangazia yale ambayo tulikuwa tumepanga hapa awali, vile tulikuwa tumeanza. Hata unajua vile mzazi alikuwa ametueleza tuweze kuenda huu mwezi wa 10 na 10, lakini uliharibu hizo plan zote. Sijui kwa nini, lakini naomba tu urudi.
Sasa nani alisema hatarudi? Si nilisema nitarudi.
Unajua we
Nini?
ha? Unasema?
Nilisema nitarudi.
Ha.
Father mwenyewe akakwambia uteremke ukuje uongee na yeye then turudi, ukakataa. Sasa unataka nifanye?
Hata before uende tulikuwa tumeambiwa na mzazi tuende kumuona, si ndio?
Yeah, na wewe mwenyewe ukakataa.
Sikukataa, nilikwambia lazima tujipange kwanza, juu unajua life yetu vile iko, mahali nang'ang'ana na jituma, ile kidogo unapata tunasaidia mahali tunasaidiana. So singeenda kuenda mzazi bila hata kitu ya kumwachia nikitoka pale ama kufika. Ndio maana nikakwambia tutulie kwanza tuweze kufika.
Father alikwambia kuna kitu anataka Fango. Na akakwambia hata anataka kukuona tu peke yake. Juzi akakwambia the same. Sasa wewe unasema ukuji, una expect nikuje nifike tena niingie gari tena nirudi tena?
Okay, sijui yale naweza sema, lakini hayo ndio niko nayo.
Mama Jaden.
Yeah.
Unajua Frank ametuambia mambo mengi, lakini sasa hata naona kwamba ni kama hata hapa hakuna kitu ya kuzungumza. Maanake anasema kwamba mlikuwa mmekosana kwa sababu okay, ulijifungua Jaden pale alafu ukakuwa na shida labda ulifanywa, ilikuwa yani Jaden alitoka kama mtu ni mkubwa, na anasema kwamba kuna mambo fulani ambayo alikuwa anasema kwamba labda umpikii breakfast akienda kazi, inakuwa ni tatizo. Alafu pia anasema kwamba kuna time hukuwa interested na mambo ya tendo la ndoa, kwa hivyo akasema kwamba hiyo ndio ilifanya labda ukaondoka. Sasa nikashangaa, lakini wewe vile unazungumza unasema kwamba baba alisema yeye atembee. Sasa sijui lipi ndio lipi.
Hata ikuwa shida ikuwa hiyo. Shida ilianza wakati mwenye nilikuwa na miezi 6 nilikuwa na mimba.
Okay.
Fanga mwenyewe sijui kama amekwambia ni mtu wa hasira, saa zote akikuongelesha kidogo ni kukupiga tu.
Kukupiga? Ehe, hiyo hajaniambia. Ehe.
Tena saa zote ni mtu wa matusi.
Ehe.
Amka kutusi vibaya sana, ama uamke upate amepigia wasichana simu ukiwa umekaa na yeye hapo.
Ukiwa umekaa naye.
Unanyamaza. Umenyamaza hata usiku ukiwa kwa kitanda. Hiyo ndio kazi anashinda kufanya. Ukiongea na amka na kuwekelea mangumi. Sasa mimi silifanya tu kuchoka nayo.
He. Unajua yeye anatuambia nini?
Nini?
Yeye anasema wakati ulipojifungua Jaden, ulikuwa una hamu ya tendo la ndoa. Sasa yeye anasema kwa sababu ulikuwa hata hutaki habari zake za tendo la ndoa, yeye sasa akaanza kucommunicate na wanadada wengine, anaweka simu pale ili uweze labda hata kumtamani, lakini akasema hata ulikuwa una hiyo shughuli. Hivyo ndio ametuambia.
Hakuna kitu kama hiyo. Angekuelezea vizuri akwambia hata ilifika mpaka analeta wanawake kwa nyumba. Amekuelezea hivyo.
Frank,
Yes.
uko na sauti nyororo, nilikuwa nafikiri wewe ni mtu mungwana, kumbe kuna mambo ya upuzi unafanya hivyo, unaleta mpaka mwanadada kwa nyumba, ndugu yangu.
No, sijakataa.
Eh?
Hii anasema
Ah, bana Frank bana, ndugu yangu, unawezaje letea mwanamke, yani bibi yako ukaleta mwanamke mwingine kwa nyumba na amejifungua na mtoto?
hiyo kwa hiyo sijaifanya hiyo mfungo.
Eh? Na tena unampiga mke wako bwana Frank. Umemsikia mke wako anasema unampiga, una hasira, una matusi.
Ni hasira.
Nasikia una matusi hata kushinda wanawake.
Matusi nayo sikuwa nani ile matusi namwambia sasa unaweza kuwa aje kwa nyumba wewe tu kazi yako ni ya kukula tu, hakuna tendo la ndoa unanifanyia.
Eh?
Kukula tu, nilete ukikula, nilete ukikula, mimi nitafurahia aje?
Acha nikwambie
Hey. Eh?
kitu yenye ilinikasirisha ya mwisho ni ilikuwa kitu saa 8 usiku.
Uh-huh. Saa 8 usiku.
Kuja kwa nyumba. Imagine time ya curfew ilikuwa inaanza saa 3 usiku huko Nairobi.
Uh-huh.
Anaenda kazi, ananiletea hiyo pesa saa 3, ananiambia niende nikabai chakula.
God.
Na nikikataa ananivitishanishia huko nje.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Anajua sana kuna kazi.
Saa 8 usiku anakuambia ukanunue chakula.
Na nikikataa nipiga. Leo sauti yenye alinikasirisha mwisho ni kunimwagilia maji baridi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yaani mara ya mwisho alikumwagia maji baridi.
Kupiga polisi venye nilienda akawaambia wote nisifanyiwe kitu yoyote, ikabidi nitembee kutoka Umoja mpaka huko Karen usiku.
Eh.
Ilifika saa 11 ya asubuhi.
Wa.
Mi stori zake seriously sisikii nazo kabisa, na si kwa ubaya.
Do, kuna simu imekatika, hebu ngoja kidogo tu. Shikilia tu hapo kidogo eh. Nafikiri ni simu ya Frank imekatika. Hebu ngoja tu kidogo tumpigie. Salala. Jamaa anazungumza utafikiri ni padri. Kumbe ana vituko.
Alikuwa pale
Please enter your
Eh? Alikuwa padri? Do. Haya ya. Sasa Frank ameenda wapi?
Hello.
Frank.
Niko kazi sasa kuongea, naharakishwa nafanya job.
Sasa uko job na wewe ndio umeleta patanisho ndugu yangu, job gani? Si umalize hata dakika mbili sasa tumalize hii shughuli. Eh?
Ni maana nakwambia.
Hapana, wacha tumalize hii mambo. Banake mke wako pia anasema ni kama hatarudi. Sasa unasemaje? Hebu zungumza naye mara ya mwisho kabla tumalize.
Okay. Mzee simu ongea.
Yuko kwa simu, yuko kwa line. Ongea naye.
Hello.
sema
Sasa umeamuaje?
Pango, wache vituko. Kama unataka turudi, teremka kutoka Nairobi kuja Sultan. Ukishindwa weka.
Naza na nga kaka na se ya nzete.
Oh, wewe yako unataka niteremke?
Lazima ufike nyumbani.
Haya, Franco.
Yes.
Wacha nimalize hii patanisho. Wewe sasa, mimi nitakwambia kitu kimoja. Lazima ufike nyumbani kwa kina mama Jaden, uongee na babake, alafu ndio uweze kurudi. Lakini ukiongea ati mama Jaden aje huko kwenu, aje kwako na hujaenda kuona babake, hiyo itakuwa ni ngumu. Na ningependa pia urekebishe tabia zako. Sawa bwana Frank?
Okay, sawa.
Manake unaongea kama padri ndugu yangu, lakini mambo yako ni tofauti kabisa. Anyway, Mama Jaden, asanti sana kwa kuongea na Radio Jambo, nimeshukuru sana.
Yeah. Yeah.
Na nakutakia kila la heri. I just hope that Frank atabadilika. Na ningependa ushikilie msimamo mpaka aje aonane na babako ndio uweze kuenda, sawa?
Sawa, nimeshukuru pia.
Haya, asanteni sana.
Do do do. Okay. Umesikia vile hiyo patanisho imeenda. Bado ni kama tu wanapatana, lakini Frank lazima abadilishe.